Man to prove he's a man.
Hebu unaweza mwambia mwanaume athibitishe kwamba yeye ni mwanaume?
If God has called you the way we've heard,
Kama Mungu amekuita vile umesikia, kwama na Mungu.
stick with God. Even if there will be no song to soothe your soul,
Kama hakutakuwa hata na wimbo ya kubembeleza nafsi yako,
even if your wife will say, were you really called?
hata kama mke wako atasema kweli wewe uliitwa,
Like Job, stand with God.
kama vile Ayubu, simama na Mungu.
When I graduated, they were telling us out there.
Nilipofuzu walituambia kwamba pale nje, na alikuwa nikijiuliza,
And I was asking myself, is this not part of out there?
je, si ni sehemu ya pale nje?
Because somebody out there is also saying out there.
Mtu pia pale nje anasema pale nje
You will encounter problems.
utapitia shida nyingi,
But let me tell you, God is with you.
lakini wacha nikwambie tu, Mungu yu pamoja nawe.
And I can declare today,
Na ninaweza tangaza leo,
Rick came to Kenya when I was a year old.
Rick alikuja hapa Kenya nikiwa na mwaka moja tu,
He actually saw me when I was born.
aliona hata nikizaliwa.
No one who has the calling of God
Hakuna yeyote aliye na mwito wa Mungu
and has gone through Kaimosi Bible College
na amepitia chuo cha mafunzo ya Biblia Kaimosi atapoteza.
will fail. It is at Kaimosi you learn how to trust in God.
Ni Kaimosi unajifundisha jinsi ya kumwamini Mungu.
It is in Kaimosi you learn faith.
Ni Kaimosi unajifundisha imani.
It is in Kaimosi you learn to read God's word.
Ni Kaimosi unajifundisha kusoma neno la Bwana.
That's why I have no doubt in my heart that you guys are going to succeed.
Ndio maana sina shaka kabisa kwamba nyinyi majamaa mnaenda kufaulu.
And I will pray that God helps you to succeed.
Na nitaomba kwamba Mungu awasaidie kufaulu.
Even when everything else doesn't make sense,
Hata kama kila kitu hakina umaana,
let God make sense.
wacha Mungu alikuwe na umaana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I think I remember 23 years ago as if it's yesterday.
Nafikiria miaka 23 iliyopita ni kana kwamba ni jana,
But I remember in all God has been with me.
lakini nakumbuka kwamba kwa vyote Mungu amekuwa pamoja nami.
So let me encourage you by saying, go for it.
Kwa hivyo wacha niwatie moyo nikiwaambia endendeni.
I came with my wife today.
Amekuja pamoja na mama leo, anaweza simama na atupungie mkono.
She can stand and wave. We got married here
Tulioana hapa
and we have been blessed.
na tumebarikiwa.
And I will keep coming even if I'm not the guest speaker, because this is my home.
Nitaendelea kuja hata kama si mimi mgeni mheshimiwa, lakini hapa ni nyumbani.
Unless they say you are not welcome.
La hata tu labda waseme haujakaribishwa, lakini wakiendelea nitazidi kuja kwa sababu napenda hapa, napenda wa majamaa.
But if they do, I will keep coming because I love this place and I love these guys. If you want to pursue further education,
Kama unataka kuendelea zaidi kimasomo, ongea na mimi nitakuelekeza.
talk to me, I will guide you. I graduated from here and I've gone all the way to PhD.
Nilifuzu kutoka hapa na nimeendelea mpaka niko na PhD.
I actually am Dr. Josh Amwago.
Mimi ni Daktari Josh Amwago.
And I started here.
Nilianzia tu hapa.
You can make it.
Unaweza faulu.
God bless you.
Mungu awabariki.